Kwamba Mungu yeye humwacha adui akafanya kama vile ameweza, kama vile ameshinda, alafu yeye ndo anakuja. Kama vile pale mwanzo tukiangalia, angeweza kufanya kila kitu pale mwanzo wakati wa Adamu na Hawa, lakini aliacha. Yeye alitangaza tu mwisho wake, alitangaza nini anachokwenda kufanya, lakini aliacha. Akapita njia zake zote alizopita mpaka akaja akafika wakati ule mtimilifu ulipofika, Yesu Kristo akazaliwa. Na alipozaliwa kusudi la Mungu likadhihirika. Lakini katika miaka yote hiyo na wakati wote huu, shetani alishafanya kazi zake, shetani alishasimama kwenye dunia na akajichukua kwamba yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Na kila mtu akajua kwamba yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Ndio maana hata wakati Yesu alikuja watu walikuwa washasahau, na Yesu Kristo akaja. Mungu anakuja wakati shetani amefikiri ndo ametawala. Wakati anafikiri ndo sasa ametawala, Mungu ndo anakuja, anaondoa hiyo paa, anawachukua wale watu. Hicho ndicho anachokwenda kufanya sasa hivi. Kipindi ambacho kanisa limetekwa, liko uhamishoni. Maana kanisa liko uhamishoni. Kanisa haliko mahali kwake, kanisa haliko mahali kunakotakiwa kuwa, liko kwenye uhamisho na linaishi maisha ya mataifa. Kila kitu tunafanya tunaishi wa kwanza mpaka mahali nitakapoachia. Hizi ni habari za mtu mmoja anaitwa Elikana. Alikuwa na mke wake anaitwa Naomi. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Mnafahamu kwamba njaa ilitokea kwa jinsi gani? Kama jinsi ambavyo taifa la Israeli walikuwa wanaishi kwa mazoea ambayo tumesema. Walimzoea Mungu, wakachukua vitu ni kawaida, wakajichanganya, wakawa umheshimu Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema hata waendesha tena, hataenda nao, atawawekea waamuzi. Ndio maana naeleza hizo zama za maamuzi, za waamuzi, kwa sababu hawa watu walishindikana kwa Mungu. Ndio ikawa sasa ameweka watu ambao watakaosimama ili asije akawararua akawamaliza. Maana kila itwapo leo, leo atapasua ardhi watumbukie, kesho watakufa na hiki, kesho kutwa watakufa na hiki. Akasema ngoja niwaekee waamuzi. Na ukiangalia tangu alipoweka waamuzi kwa taifa la Israeli, ndio Mungu aliacha kuwaua, kwa sababu hasira yake ilikuwa haifiki tena kule kwao. Matokeo yake ile kwamba wanapoendelea kufanya, wanavyoendelea kuishi, waliendelea kwenda mbali na Mungu. Waliendelea kwenda mbali na Mungu kiasi ambacho ndio Mungu akasema okay, mwataka kwenda mbali, na wapeleka uhamishoni kabisa, ndio akawapeleka kwa mataifa. Lakini hiyo yote ilikuwa ni kuondoa ama kupunguza ile nguvu ya hasira yake. Kwa hiyo hata sisi kanisa, Mungu ametuacha jangwani kidogo kwa namna fulani, ili aweze kupunguza, asije akafika mahali pa kufanya yale alisema hata yafanya tena. Kwa hiyo akasema ngoja niwawekee. Na hili alilianza tangu mwanzo, wakati alipotuokoa, alipomleta Kristo Yesu duniani, na wakati Kristo Yesu anaondoka akasema mimi nitakaa na nyinyi, lakini sio kwa sura yangu. Ndio akamwacha nafsi yake ya tatu ambaye ni Roho Mtakatifu akae na sisi, achukuliane na sisi, kwamba yeye anaweza akachukuliana na sisi. Kwa hiyo kazi yake Roho Mtakatifu, tunapokuwa tumeenda huko jangwani, tunapokuwa tumekaa mbali naye, kazi yake yeye ni wewe Elena, rudi, Elena unakosea, lakini hakusikii. Anahama ndani lakini anabaki hapo nje. Kwa hiyo anakusaidia kukushawishi, si niseme kushawishi, kusema na wewe, kukukumbusha wajibu wako, kukuelekeza hivyo sio sawa, unataka kwenda, anakuja anatupa mawe hapo, usipite, usiende, lakini unasema kwa nini jiwe ni nini? Lakini unaruka, wewe unaenda. Anaenda anatupa lingine, unasema nitaruka, nitaenda. So kazi ya Roho Mtakatifu ndio hiyo ambaye ndio yuko na sisi, kwa sababu kwa jinsi hii hii tusiwashangae taifa la Israeli, hatuna tofauti na wao, na walioyafanya ndio tunayoyafanya, na kama yale waliyafanya Mungu alishindwa kuyavumilia, ndivyo ambavyo pia hawezi kutuvumilia sisi, ila anachukuliana na sisi kupitia Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo sasa yeye ndo amebaki na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kaa ndani ya mtu huyo Kwa sababu atabaki kazi yake ni kufanya kusababisha mtu huyu mpaka aje akageuke aweze kwenda katika njia ambayo ni sahihi. Amen. Kwa hiyo tunaona kipindi hicho cha zamani, anasema zamani za waamuzi walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi. So Mungu aliwawekea waamuzi kwa muda fulani fulani fulani. Kila mwamuzi aliwekewa majira yake, kipindi chake, kusudi lake la wakati huo, kwamba wewe kazi yako ni hii, wewe kazi yako ni hii. Ndio maana ukiangalia wote waamuzi wote, ukisoma hiki kitabu cha Waamuzi utaelewa waamuzi wote, kila mwamuzi alikuwa na task ya kupigana na watu wa aina fulani. Na katika hayo tunaona naye shetani alikuwa anasimama. Sasa tunasema ni shetani kwa sababu kwa mfano ukiangalia kama Samson, wale aliokuwa amepewa kupigana nao ni Wafilisti, nao wakawa wamesimama. Kulikuwa na kusudi kwa nini anapigana nao. Tukiangalia na wengine hali kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika waamuzi hao ndio tunamuona Debora, mwanamke naye alikuwepo, kwamba naye alipewa wakati wake wa kuweza kusimama kama mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina Malaki wote hao. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo kipindi hicho kulikuwa na njaa, na njaa ilitokea kwa sababu ya ile hali waliokuwa nayo. Kwenye Waamuzi sura ya 6, sura ya 5 ndio inaelezea hiyo kwamba walikuwa wanalima, wanafanya kazi zao vizuri, lakini walikuwa hawavuni. Maana mazao yakifikia yameiva, wanatokea wale wa Midiani wanakuja na magari yao, wanavuna, wanaenda na chakula. Kwa hiyo ile taifa ama wale wa Midiani waliishi kwa nguvu za Israeli. Na sisi sasa ndio hivi kwamba wewe kanisa, kwamba shetani sasa anaishi kwa, kuna watu wamewekwa wataishi kwa nguvu zangu, kwamba kila ninachofanya kitaharibika, kitadhulumiwa, kitaenda, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi na vile na vile, ili mradi kile ambacho nilikifanya ili niweze kukipatia faida sitapata faida yake, kwa sababu ndio kipindi cha waamuzi. Yaani hicho ndio kipindi chetu sisi cha kuamuliwa katika hilo. Na Mungu aliweka, kwa sababu siko huko nisiseme hayo, Mungu katika wakati wetu pia ameweka waamuzi wa kutusimamia, kwamba Mungu ameweka kipindi na majira ya nyakati za kanisa kulingana na kile ambacho alichokiweka ameweka. Ukiangalia hata naomba nisiende huko, lakini habari za yale makanisa saba, yale makanisa saba tunaona kwamba ni nyakati saba za kanisa, ambao nyakati saba zimebeba majira saba, na yale majira saba yamebeba mwakilishi wa kuweza kusimama ama wawakilishi wa kuweza kusimamia majira yale, ili katika kila kipindi kanisa libakie na masalia, kwamba jinsi kanisa lilivyokuwa linaenda katika nuru, tutakuja kujifunza tu hiyo wakati fulani Mungu akitupa neema, linakwenda katika nuru, alafu nuru inapoenda ikiachia, bado Mungu anaweka waamuzi. Hii alifanya kwa Israeli, kwa taifa lao, na kwa kanisa anafanya. Ndio maana tunasema hakuna jambo jipya kwa Mungu, hakuna kitu kipya kwa Mungu, na hakuna mtazamo wote mpya kwa Mungu. Ni yeye yule yule, anatenda kama alivyotenda, na mpaka sasa anatenda kwa staili ile ile, ila watu ni tofauti, aina ya mwendo wa maisha ndio tofauti. Sisi sasa maisha yetu sasa ni tofauti, kwa sababu tunakabiliana. Tukiona kule wanasema anapelekwa kwa Midiani, kwa watu gani, sisi tunawatesi. Tuna watesi ambayo mapepo yanasimama kwa ajili ya kututesa na kuharibu yale ambayo Bwana, yale ambayo ni ya kwetu. Kwa hiyo hutakula, utafanya kazi, unashangaa, unafikiri unapanda mara kaba hamna tena kitu. Unaolewa ndoa, unafikiri utakaa, unashangaa kaba hamna kitu. Kumbe shida ni nini? Kuna mahali sijakaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo mimi hupenda sana kuwaambia watu, ukitengeneza na Mungu umeyatengeneza maisha yako yote. Na kanisa shetani, watu wamepelekwa uhamishoni. Uhamishoni ni wapi? Sasa hivi kila mtu ni kanisa, kila mtu anakimbizana na yale ambayo wanayakosa, yale ambayo yamesababishwa na kukosana kwao na Mungu. Wamidiani wamekuwa wanavuna chakula cha Israeli, sio kwamba walikuwa wanavuna kwa sababu wana nguvu, ni kwa sababu waliruhusiwa wavune.
Kwa sababu taifa la Israeli lilikosana na Mungu. Sasa na sisi tunapokosana na Mungu, dawa ni kupatana naye. Na hakuna kupatana na Mungu isipokuwa kurejea kwenye kanuni. Sasa hawa watu walipokuwa warudi kwenye kanuni, ndio ilikuwa kila majira yao wana mara wamepelekwa hawa, mara wameinuliwa hawa, mara wameinuliwa hawa, kupigana nao, kuwashinda mpaka mwisho wakaishia huko utumwani moja kwa moja. Na ndio sasa ukiangalia kanisa unaliona. Tunazungumza majira yanatuambia wakati wa mwisho, lakini ukiliangalia kanisa halitembei katika majira haya, kwamba hatuko katika majira ya wakati wa mwisho. Kila mtu yuko huko na huko anafukuzana na yale anayoyajua yeye kwa ajili ya maisha yake. Mimi sijasema tusifanye kazi, sijasema tusifanye biashara, nazungumzia habari ya Mungu kwamba hata huko nikifanya na nifanikiwe basi. Kwa nini nafanya kazi na sifanikiwe? Kwa nini nafanya biashara na sifanikiwe? Why? Kwa nini wale watu wa shetani ndio wafanikiwe mimi nisifanikiwe? Why? Kuna shida gani? Kuna mahali nilikosana na Mungu. Sasa ili nifanikiwe nifanyeje? Nikamtafute nabii aniombee ili nifanikiwe? Nikamtafute nabii aniambie mchawi wangu ni nani? La hasha. Nipatane na yeye niliyekosana naye, maana ndio Israeli walitakiwa kufanya. Na ili basi tuweze kurudishiwa yale ambayo ni ya kwetu, hatuna namna isipokuwa kupatana na Mungu. Na kila mtu ana staili yake, anataka aishi anavyotaka. Niko hapa kukueleza leo, kanuni ya Mungu ni moja tu, na lazima tuifuate wote. Lazima tuende ni uniform. Mungu alipolizaa taifa la Israeli aliwaweka, akaweka sheria zake wa. Kwa hiyo hapa tunapoangalia, hatuangalii ni nani ama ni nani, lakini tunaangalia tunaona kwamba jangwa limeingia ndani ya kanisa zima, kwamba limeingia ndani ya kanisa zima kwa sababu kuna mahali tumekosana naye, na sasa dawa nipatane na yeye, lakini aweze kufanya anachotakiwa. Sasa tukimwangalia huyu mtu Elikana ambaye ndio tunataka kumwangalia, tunaona kwamba aliondoka, anasema hapa akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, kwa sababu huyu alikuwa ni mbari ya Yuda sasa, yani ukoo wa Yuda, uzao wa mkondo huo. Akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Unaona kwamba kilichotokea kwao ni nini? Kilichotokea ni njaa. Wakaenda hawa, huyu Elikana akachukua mke wake na watoto wake akaenda Moabu kwenda kukaa. Kwa hiyo ndio kanisa linafanya hivyo leo. Kwa hiyo unaona kwamba alipoondoka tu pale akaenda Moabu kwenda kukaa, tayari ameenda kwenye nchi yenye nini? Yenye kwenda kwenye nchi ya Moabu ambaye Mungu aliwakataa. Ndio huyu anasema yeye na mkewe na wanawe wakaenda huko. Na jina la mtu huyo aliitwa Elikana, Elimeleki, sorry, nimesema Elikana. Elikana ni mume wake nne. Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilion, wa Efrata wa Benjamini ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Nini kilianza kufuata hapa? Elimeleki akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliondoka kwao akikimbia nini? Kifo. Kwamba asife na nini? Na njaa. Familia yake isife na nini? Na njaa. Alipokimbilia, kwa sababu ni kwenye laana, akatangulia yeye kwanza, aliyekuwa amebeba vision ya kuondoa watu pale. Katangulia yeye akafa. Haya, inaendelea, wanaendelea. Mumewe Naomi huyo akafa, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Hao ndio kabisa wakataka kuleta majanga ya kuzaa, sasa kuchanganya uzao. Na majina, mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa. Na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona huyu tayari, tunaona uzao umeshakatika. Wanaume wote wamekufa kwenye familia. Kuna familia tena hapa? Hawa wanawake sasa, mwanamke huyu nani, Naomi anawaambia, nyie wanawake nendeni zenu, mwende mkaolewe, muendelee na shughuli zenu, maana mimi hapa sina jinsi ya kuweza Kuwa na nyinyi kwa sababu sina mbegu ya kuwapatia. Na, yani sina kitu cha kuwapa, sina mtoto mwingine ningewapatia, mungeolewa, lakini sina. Haya, hata kama sina na vision ya kunileta huku hayuko. Sasa mimi naishi huku kwa vision ya nani? Kwa hiyo nataka nirudi kwetu. Na nyinyi kule kwetu sio kwenu. Nyinyi tuliwaokota huku huku, nyinyi mubaki zenu huku. Lakini wale wanawake wakasema tutaenda na wewe. Yeye akasisitiza, akawasisitizia sana. Lakini alivyoendelea kusema, ukisoma mstari wa 14 anasema nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Alivyoendelea kusema, hapo ndio sasa utakuja kugundua kati ya wale wanawake wawili kuna mmoja alionekana kuna mbegu ndani yake ambayo inaweza ikaota kwa ajili ya Mungu. Huyu mwingine ilikuwa hamna. Ndio maana alipo sasa huyu Orpa tunaona tunaachana naye, ameenda zake, ameenda. Lakini tunamuona Ruthu amekubali kuambatana na yeye. Kwa hiyo naye akasema, tazama, shemegi yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe mfuate shemegi yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaako nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hiyo sasa inaonyesha mbegu, kitu gani kiko ndani. Kwa hiyo inaonyesha nini? Mbegu, kwamba huyu mtu pamoja na kwamba alikuwa kule Moabu, lakini ndani yake ndio sasa kinakuja kujidhihirisha hapa. Sasa shuhudia kipindi ambacho walichorudi ni kipindi gani? Ni mwanzo wa mavuno. Kwa hiyo ilikuwa ni timing ambayo ni majira ambayo walitakiwa sasa Bwana aliandaa kwa ajili yao waweze kurudi. Wakati wanaondoka kwenda kule katika ile nchi, waliondoka wakienda wakiwa katika matumaini ya mwilini, kwa sababu ni matumaini ya mwilini ndiyo alimfanya mume wake akawaza tofauti. Na ni yale matumaini tulionayo ya kimwili, kwa maana wakati mwingine tamaa za mwili ambazo ndio zinazotufanya tunaondoka mahali ambapo nilitakiwa kuwa, alafu tunaenda. Sasa fikiria, waliondoka wamekaa kule, hakuna kitu walibenefit, hakuna chochote. Mweka pembeni kupoteza mume na watoto, hata kile walichokipata hawakupata, kwa sababu kule walitakiwa kuishi na njaa, lakini sasa wanarudi kwao, walikimbia njaa, lakini wanarudi wanakutana na kipindi cha mavuno. Maana yake ni kwamba njaa imefanya nini? Haipo tena katika ile nchi ambayo walikimbia. Sasa nataka kusema nini hapa katika hii? Tunataka kuangalia swala la urejesho, ya kwamba katika hali ambazo ama hali ambayo kanisa tunakuwa nayo kipindi cha kuhangaika ama kuingia kwenye mheuko wa kuanza kuhangaika na kutangatanga. Unaweza usitangetange katika kukimbia kimbia kimwili, lakini moyo wako ukatangatanga. Na katika kutangatanga na kuhangaika ukaondoka mahali ambapo ni pazuri, alafu kisha ukakimbilia mahali ambapo ni pamfu, yani pamebeba umauti. Ndicho ambacho walifanya hao. Na kanisa kwa sababu ya kuishi kwenye tamaa, kwa sababu ya kuendeshwa na mwili, ndiyo maana tunaona kila kitu ambacho tunataka kifanyike, tunaona kama hakifanyiki, tuko tayari kuachana na habari za Mungu ili tuone kwamba kinafanyika kwetu. Kama kuna kitu nataka nataka na nakitaka, kanisa haliwezi kumsubiri Mungu, kwa sababu ndio kilifanyika kwa mume wake huyu, kwamba alishindwa kusubiri wakati na majira, kwamba wakati wake uweze kufikia ama wakati wa mahali hapo uweze kufikia, lakini akaondoka. Lakini kuondoka kwake hakuna kitu alikutana nacho kule, hakuna kitu alipata, kwa sababu kwanza alienda kusiku, na kule ndio ilikuwa ni uhamishoni kwao. Na kanisa tunaona kwamba sasa linafikia hatua ya kurejeshwa, lakini kanisa linarejeshwa kutoka wapi? Kanisa linarejeshwa kutoka mahali pa utupu, kwamba hata kule mahali ambapo tumekimbilia bado hatujaweza kupata. Kuna mtu anaweza kusema nini? Yaani namaanisha nini? Namaanisha kwamba Kuna wakati ambapo niliondoka mimi nikamwacha Mungu, mimi Helena. Kuna wakati niliondoka nikamwacha Mungu. Sio kwamba niliacha wokovu, wokovu nilikuwa nao, lakini Mungu sikutembea naye. Habari za Mungu sikuzitaka, niliona ananichelewesha. Nikaona kwamba naweza kuondoka nikaenda. Kama huyu mume wake na Naomi alivyoona kwamba hana uwezo wa kusubiri aone ratiba na majira yanasemaje ya Mungu, wakati gani nchi hii itajaliwa neema ya kuanza kulima na kupanda. Mimi nikaona kwamba niondoke mimi nikatafute. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kutafuta. Sasa sijasema tusifanye kazi, nazungumzia habari ya kuachana na Mungu. Nikaondoka kwa maana ya kuacha njia na jinsi ya Mungu ya kuniwezesha mimi kupata. Kama ni kwa kazi, nikaacha kufanya kazi kiuhalali. Kama ni katika biashara, nikashindwa kufanya biashara kihalali. Kama ni nini, nikaacha kwenda hata kwenye ibada kwa sababu nafukuzia kile ninachokifukuzia. Unakuta mtu anafukuzia, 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 lakini kipindi hiki cha urejesho ambacho kimefika, Mungu anarejesha kanisa lake. Kila anayerejeshwa anarejeshwa akiwa hana kitu. Kwa nini hana kitu? Kwa sababu tulikokwenda kutafuta ni Moabu, na kule Moabu kumebeba laana, na kule kwenye laana hakuna hata cha huko kimoja chaweza kikaja kikabeba utukufu wa Mungu huku. Kwa hiyo chochote ambacho nilichoenda kufanya huko, chochote ambacho nilifikiri kwamba ninakipata kule, wakati wa urejesho wangu nitarudi bila kitu. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Nitarudi bila kitu. Biblia inasema heri waongojao Bwana, maana hao wataruka kama tai. Heri waongojao Bwana, maana kwao watajazwa, watajazwa kwa wakati wake. Lakini wakati mtu anafikiria ya kwamba amepata, nasema na wewe kwamba katika nchi ya Moabu kuna laana. Chochote ambacho unakipata nje ya mpango wa Mungu, chochote unachokipata nje ya makusudi ya Mungu, hakina uwezo wa kuingia ndani ya makusudi ya Mungu kikatawala na kumiliki pamoja na Mungu. Lazima kitabaki nje. Na Disemba tulisema, Bwana alituambia kwamba ni kipindi cha kutikiswa kwa kanisa ili kanisa liweze kurejeshwa. Kutikiswa ni nini kinatikiswa? Chochote kile ambacho nilifikiri nakikuta Moabu, chochote kile ambacho nilifikiri nitapata furaha Moabu, kitatikiswa na kuondolewa. Chochote ambacho hakijasimama na Mungu kitatikiswa, kitaondolewa. Mahali popote ambapo nimefikiri niko comfortable, nilifikiri kwamba niko salama, nasema na wewe, and mark my words, mahali popote katika chochote unachofanya, kama mkono wa Mungu hauko hapo, jiandae, uanze kujiandaa, uanze kujiandaa, uanze kujiandaa na mapema, ukitengeneza mazingira yako ya kukubali urejesho ulio mtupu. Ukirejeshwa utakuta ni wakati wa mavuno. Upande wa Bwana utakuta ni wakati wa mavuno, kwa sababu pale ndio mahali unakotakiwa wewe ule. Na wakati ambapo ulishindwa ni kwa sababu ulikosa uvumilivu, lakini Bwana bado ana watendakazi wake ambao waga wanafanya kazi katika majira yake, ambao katika majira hayo ni kwa ajili yetu kanisa, ili wakati huu wa urejesho tuweze kula katika hayo. Na ukaangalie kanisa, ukayatambue hayo. Bwana anasema na kanisa la Bwana, chochote ambacho hakiko katika misingi yake, jiandae, maana kinakwenda kuondolewa. Nasema na wewe tena, jiandae, maana kinakwenda kuondolewa. Kama tumaini lako lilikuwa kwa mali, ukajipange. Kama tumaini lako lilikuwa kwa kazi, na ukajipange. Kama tumaini lako ulikuwa unafikiria ni biashara, na ujipange vizuri. Kama tumaini lako lilikuwa ni kwa elimu, na ukajipange. Na kama ulikuwa wewe ni mchungaji, tumaini lako ni kwa washirika, nasema ukajipange, ukajipange, kwa sababu Mungu anarejesha kanisa, lakini hata kurejesha na chochote ambacho ulitoka nacho Moabu, ambacho unakaa nacho Moabu. Chochote ambacho kimebeba tumaini la kibinadamu halina uwezo wa kukaa kwa Mungu. Ninamjua Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu amerudi kwao,
amepoteza watoto, lakini Mungu Uzuri wa Mungu haangalii umepoteza nini, anaangalia kile alichoweka kwa ajili yako, kile kilichoko mbele yako ndicho anachokiangalia. Kwa hiyo kwa huyu jamani, ndio maana nasema kwa yule binti kulikuwa kuna mbegu, ndio maana alipoletwa aliokotwa na Yesu mpaka akaletwa huku, aliokotwa na Mungu mpaka akaletwa huku. Ndio tunaona kutokea kwa Boaz, nani alikuja kuzaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu iweze kututosha kuweza kuelewa ratiba na mwendo wa Mungu juu yetu sisi kanisa. Tuondoke kwenye wokovu uliobeba msaragambo ambao nafikiri kwamba naweza nikatumia akili yangu nikaueleza. Hapana. Wokovu ambao ulikuwa established mbinguni, ukabeba package, ukabeba kifurushi kutoka mbinguni kwa ajili ya maisha yangu. Leo nataka kutumia akili zangu kueleza kitu kilichotoka mbinguni, siwezi. Matokeo yake tunaingia kwao kama walivyofanya hapa, kwa sababu nafika mahali najikuta kwamba kila kitu hakiendi na siwezi, na kwa sababu hiyo tunajikuta sasa maisha yamekuwa magumu, unaanza kutafuta namna gani ya kuweza kufanya kama walivyofanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So na lazima tuelewe kabisa ya kwamba huu wakati wa urejesho ni wakati ambao unaenda kubeba utukufu mara hizi mbili zaidi ya utukufu uliokuweko pale mwanzo. Ule utukufu wa wokovu ambaye tuliokuwa nao mwanzo utabeba utukufu mara mbili. Naomi alipokuja huku, Naomi na Ruth waliporudi huku kwao, yule mama alipata heshima. Aliipata heshima yake kwa manake alipokea ama alipata utukufu uliobeba mara mbili ya jinsi ambavyo alivyokuwa pale mwanzo. Aliondoka katika hali nyingine, alirudi katika hali nyingine. Kwa hiyo urejesho wako utakufanya uwe juu na ubebe utukufu mara mbili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii itatokea tu pale mahali ambapo mimi nitatambua juu ya Mungu wangu. Itatokea pale mahali mimi nitakuwa natambua juu ya Mungu wangu kwamba ni nani, kwamba ni nani, kwamba ni nani. Na itatokea tu pale mahali ambapo mimi nitakuwa natambua nini juu ya Yesu niliyempokea. Nikitambua kwa hali ya kawaida niliyoizoea kwamba nikifikiri naweza nikakaa na Yesu kule Moabu, hakai huko. Ndio maana uzima haukuwa na ile familia walipokuwa kule Moabu. Sasa nikimtambua Yesu kwa namna hiyo, utukufu huu wa pili ambao ni wa urejesho hautanikabili, yani sitaupokea hata niweze kukaa nao. Pia inategemea kwamba mimi nitakuwa naelewa nini juu ya Yesu, kwamba ninaelewa nini juu ya Yesu, kwamba Yesu ni muweza ama Yesu ni nani na anaweza nini na mipaka yake ni. Kwamba mimi nitakapofika mahali na nikatambua ya kwamba Yesu hana mipaka katika uweza wake, ndiyo hayo yataweza kutokea kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia natakiwa niwe najua, ninatakiwa niwe nafahamu nini juu ya Yesu. Ninafahamu nini juu ya Yesu? Ninaelewa nini juu ya Yesu? Ninamjua Mungu kwa jinsi gani? Kumjua Mungu sio issue. Si kila mtu anamjua shetani, lakini kila mmoja anamjua shetani kwa jinsi yake. Kuna wanaomjua shetani kama bwana wao, na kuna wanaomjua kama adui yao, na kuna wengine wanamjua tu kwamba ni kiumbe yupo. Sasa nategemea mimi namjua kama nani. Na sisi kanisa hali kadhalika, namjua Mungu kama nani, na tunatakiwa nimjue Mungu katika ile nafasi yake, katika ile wadhifa wake, status yake, ndipo utukufu huu wa pili utaweza kunifikia mimi katika urejesho huu anaokuja kufanya. Kinyume na hapo, nitabakia nikisikia historia, watu watazungumza, nitasikia kama hivi nahubiri, mtu atashangaa sema huyu mwanamke anasema nini hapo? Maana tangu mwanzo mimi nasikia hivyo, mpaka mimi nimeokoka nasikia hivyo, mpaka sasa nasikia hivyo. Nasema hivi, kuna utukufu wa mara ya pili umeachiliwa huko njiani, lakini ni kwa wale watakao kuwa wamefika kwenye hatua ya kumjua Mungu katika nafasi yake na kumwelewa Kristo Yesu Kumtambua kwamba Kristo Yesu ni nani. Kwamba sio kwamba namjua Yesu kwa sababu namjua Yesu. Kwa jinsi tunavyomjua Yesu ndio maana tunaishi tulivyo. Lakini nikimtambua kwa jinsi alivyo, kwa nafasi yake, kwa status yake, nikamuelewa, nikamfahamu, maisha yangu yatabadilika. Na ndipo sasa ule utukufu wa mara ya pili utakaoweza kukaa ama utakapoweza kukaa ndani yangu. Hata ndipo mawimbi, iwe ni dhoruba, iwe ni nini, vitakaponisogelea havitaniteteresha, havitaniyumbisha, havitanifanya nikamwacha Mungu. Sikiliza nikueleze na nimalizie hapa yasema haya. Kupoteza amana yangu. Nikipoteza ile amana ambayo ndio tunazungumzia hicho ninachotakiwa kukishika, maisha yangu yataanza kwenda vibaya. Nitagundua katika maisha yangu hayaendi vizuri. Hata kama nitayalazimisha, nikijilazimisha mimi kuelewa ya kwamba maisha yangu yanaenda vizuri, lakini nafsi yangu itabakia ikinisuta ndani kwamba sasa siko sawa, hiki ninachofanya hakiko sawa, hivi ninavyoenda sio sahihi. Na watu wengi tunaishi katika mazingira haya ya kusutwa na nafsi, lakini tukijikaza. Yaani nikichukulia tu kama vile kuna Kiswahili wanasema unajipurukusha, kama ambaye hakuna kitu lakini kuna kitu. Sasa hicho ambacho nasema hakuna kitu lakini kuna kitu. Si unajua moto huwezi kuuficha ndani. Kuna siku moshi utaanza kutoka nje. Na ule moshi ukitoka nje, kila mtu atajua kuna moto humo ndani. Kwa sababu kile ambacho nilikuwa nashindana nacho kwamba hakuna kitu lakini kuna kitu, hamna kitu lakini kuna kitu, hamna kitu lakini kuna kitu. Watu wataanza kuona moshi kwa nje, wataanza kuona vitu fulani fulani, viashirio katika maisha yangu kwa nje, ambayo itanifanya nisibebe ama nisipokee ule utukufu. Na hii ndio dalili ya kwanza ambayo utaiona katika maisha yako ya kwamba maisha yangu ya kiroho yakiwa yani napoteza uwezo wa kwenda vizuri, naenda vibaya. Utaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa umeshaachana navyo, tamaa ya moyo ya mwili, tayari utaona vinaanza kurudi. Na pia hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, hutaweza kutumikia hicho ambacho ulitakiwa ukishike ndipo ukitumikie, ukitendee kazi, lakini sitaweza kwa sababu hakiko ndani yangu tena. Na kwa sababu hakiko ndani yangu, ndiyo maana mtu anakinai haraka. Sasa kanisa, mtu na ajitafute hapo. Wewe ambaye mtu mhubiri akishahubiri baada ya nusu saa unaanza, yani kama vile uko out of place. Yani wewe saa hiyo unajua nini kinafanyika? Ushaondoka huko tena. Ni sanduku limebaki hapa. Mtu anageuka, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anainuka, anarudi, anaenda hivi, anarudi. Na siku zote wanasema masaa matatu utasogoa, hautainuka kwenda toilet. Lakini lisali moja la mahubiri utaenda toilet mara mbili. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Labda useme kwamba unakunywa maji mengi kila siku ukija kwenye ibada. Lakini hautainuka wakati hata kwenye biashara yako. Unaweza kwenda kwenye biashara yako ukakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 4, asubuhi mpaka saa 6, hujaenda toilet. Lakini kwenye ibada lisaa hili tu tena la mahubiri huwezi kukaa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani yangu. Na hicho kitu ndio hicho ambacho tunachosema. Mimi najikuta kwamba naishi kwa, yani wokovu wangu unayumba, naishi kwa jinsi ambavyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepoteza amana. Ile amana haiko ndani, kwa sababu kama iko ndani nitaishikilia. Leo asubuhi nikiamka ndo Bwana ananiambia Yeremia. Yeremia ndo amebeba ujumbe wa leo. Sasa mimi nikasema amebeba ujumbe wa leo kwa jinsi gani? Akanambia alishika alichokuwa nacho. Kile nilimpa mwanzo alikishika. Sasa mimi nikaona mbona haya maelezo yanapingana na ninavyosoma kwenye Biblia. Wakati huo sasa alikuwa anamaanisha nini?
Ndio akaniambia, sikiliza, Yeremia kuna wakati alijisikia kuwa mdhaifu. Yeremia kuna wakati, ngoja nisome kama nilivyoandika akisema. Yeremia kuna wakati alijisikia alichoka, alijisikia mdhaifu, alijisikia mnyonge, but bado alitunza amana yake. Akasema kuchoka, kudhoofu, kuwa mnyonge wakati fulani fulani, kwa sababu ya hali fulani fulani, ama kwa ajili ya vitu fulani fulani, hiyo haina maana ameiacha amana yake. Na unaweza mtu akawa amepoteza ile amana yake, lakini ukamuona ana nguvu. Yaani anaonyesha ujasiri wa nje kama vile anaonekana ana kitu, lakini kumbe huyo ashakipoteza, hana. Lakini huyu mwingine ambaye ndo anakuwa mfano sasa wa Yeremia, naambua huyu kuna wakati alionekana amechoka, kuna wakati hadi ilionekana ndani yake kwamba amekata tamaa, yani amedhoofu, hana uwezo tena wa kuendelea, lakini alikuwa hajakiachilia kile ambacho niliweka kwake tokea kule kwenye ile sura ya kwanza. Akasema Yeremia alishika alicho nacho, alishika alichokuwa nacho, ndipo akaweza kukitumikia. Na hapa tulikuwa tunasema hutaweza kutumikia hicho ambacho unatakiwa kukitumikia. Hutaweza kutumikia wokovu wako kama haupo ndani yako. Na wokovu sio kwa kukiri kwa kinywa. Wokovu ni kwa udhihirisho wa kwamba wokovu unaishi ndani yangu. Sasa wokovu kuishi ndani yangu ni nini? Sasa ndio hapo nikaa natafuta aniambie ana maana gani. Ndio akasema Yesu akasema roho iradhi, bali lakini mwili udhaifu, kwenye Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka wa 41. Akasema mstari wa 41 ndio uliosema maneno. Roho iradhi, kwamba mimi ndani yangu natamani, lakini mwili wangu umepigika sana, kwa hiyo umekuwa dhaifu. Sasa ule udhaifu wa mwili haina maanisha roho, haina maana kwamba roho imekufa, haina maana kwamba roho imepoteza, bali ni kwa sababu jinsi gani ambavyo mtu amepigika sana. Katika kupigika kule, ndio akanipa mfano. Hata Yesu alipokuwa pale msalabani akasema nasikia kiu, naomba maji. Ni mwili ulipigika, lakini roho yake ilikuwa intact. Hakuwa kwamba ameshindwa kufanya ile kazi, alikuwa ameshika lile kusudi ambalo alikuwa amekuja kufanya ili aweze kuikamilisha. Akaomba maji kwa sababu mwili ulikuwa umekuwa dhaifu. Kwa hiyo udhaifu hausababishi kwamba mtu amepoteza alichokuwa nacho. Mtu anaweza akapigika kwa sababu hizo ambazo anasema. Lakini akaniambia Israeli walikinai, na Israeli walipokinai ndiposa wakawa wanazunguka, wanarudi nyuma. Kilichokuwa ndani yao sio kile walichokuwa wanakiendea tena, kilichokuwa ndani yao ni kile walichokiacha, kwa kuhakikisha kwamba ile nguvu yangu yakaa ndani yako isiyoweza kumpa shetani nafasi ya kukudhoofisha roho yako. Wacha mwili watu wauone utakavyokuwa, lakini mtu asikudhoofishe roho yako, kwa sababu roho yako ikidhoofika, shetani anakupata. Kidhoofika, shetani anakupata. Ndio maana unaambiwa shika sana ulicho nacho. Nje unaweza ukapita kwenye mambo magumu, nje ukasikia kuchoka, ukasikia kudhoofu, lakini ndani bado nasikia ile nguvu ya Mungu, matumaini juu ya Mungu, kumwamini Mungu, uhakika wa kwamba Mungu atafanya, bado kunakuwa ndani yangu. Kwa hiyo kudhoofu kwa nje hakuna maana kwamba mimi sasa ndio nimekufa kiroho, lakini roho yangu inatakiwa ikae hai, ili katika uhai huo niweze kufika salama ninakotakiwa kwenda. Isije kuwa kama Israeli, maana anasema Israeli walinikinai, na walipokinai walipoteza matumaini yao ya kuendelea mbele na safari, na ndiyo maana manunguniko yakawa mengi ndani yao. Na leo kanisa, manunguniko yamekuwa ni mengi kwa sababu tumepoteza matumaini ya kule tunakokwenda.
Tumepoteza matumaini ya uzima wa milele tulioahidiwa. Tumepoteza matumaini ya kufocus safari yetu ya kesho ni nini, kwamba tuko hivi tulivyo kwa sababu ya nini, tumeokolewa kwa sababu ya nini, nilifanya maamuzi kwamba mimi naokoka kwa sababu ya nini, ili uondoke kwenye hizi crossroads ambazo unazopita. Wengine wamecross kwenda hivi, wengine wamecross kwenda hivi, una cross kwenda hivi, mara unapita unaenda hivi. Utoke kwenye hizi crossroads, urudi kwenye barabara na uanze kuelekea mbele, ukijua kwamba kwa nini umeokolewa, ili uweze kushika ambacho kiko ndani yako, ili uweze kwenda na safari. Kila mtu ama baadhi ya watu ama wengi watu tuliookoka tunayumba na tumepoteza dira ya safari ya wokovu. Watu wengi atakuja kanisani, sio kwamba wanakuja kwa sababu wanajua wanaelekea wapi, wanakuja tu kwa sababu kutimiza desturi ya kuabudu. Lakini ama wengine wanakuja ili wakiwa na shida wapate watu wa kuwasaidia, kwamba nikiugua mchungaji atakuja, nikiugua sijui mchungaji atanisaidia. Lakini sio kwamba anakuja kukutana na Mungu. Lakini lazima ile theme iweze kurudishwa, iweze maana halisi ya kwa nini mimi nakuja kwenye ibada, kwa nini mimi lazima nije kwenye ibada. Ndio kile nikasema huwezi kupoteza wiki mbili hujakanyaga kwenye ibada alafu ndani usikie kitu. Mimi nasikia kama huku ndani na naona hapana, haiwezekani. Eti ibada alafu mimi siko kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninapokuja kwenye ibada nakuja kwa ajili ya Mungu wangu. Kwa hiyo sasa naona kwamba hapana, nakosaje hii nafasi? Nasema no. Lakini yule asiyejua anakuja kwa ajili ya nini, hana tena kile kilichoko ndani yake ambacho kilitakiwa kiwepo, ambacho ndio kinamshikilia yeye na Mungu wake. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumemuona Yeremia kama nilivyoambiwa, na tumemuona nani? Israeli kama tulivyoambiwa. Tumemuona Naomi kama alivyokuwa. Tumeona wale wameondoka wakakimbia wakaenda Moabu. Kanisa nalo limekimbia likaenda Moabu, kwa maana kila mmoja yuko huko na huko anatangatanga. Unaweza ukasema mbona tupo? Ni kweli mpo. Lakini kila mmoja anakuwa na akili yake. Aliyekuja ndani ya kanisa, mwingine anakuja tafuta hiki, mwingine anakuja tafuta hiki. Waliojazana kwenye makanisa, kila mmoja ana cha kwake anakwenda kukitafuta. Huko ndio Moabu alikokwenda. Huko hicho wanachokitafuta, huko wanakokutafuta ili kuweko ndani yao, ndiko Moabu alikokwenda. Hakuna mtu anayekuja kanisani sasa hivi. Wanaokwenda kanisani ni wachache wanaokwenda kwa maana ya kumwabudu Mungu, lakini wengi wanakwenda kwa sababu wanatafuta vitu, na maana wakikosa wanapovitafuta ndio maana hawakai kanisani. Lakini kama mtu anakwenda kuabudu, mimi naenda kumtafuta Mungu wangu, ina story gani na mtu mwingine? Mimi namtaka Mungu wangu, nimalizane naye, niabudu naye, nifurahi naye, nikiondoka nimejaa. Sasa nina shughuli gani na wewe? Wewe kufanya uzembe ni shauri yako. Lakini kwa sababu kila mmoja anakwenda kanisani kwa sababu ana mambo yake, ndio maana kila mmoja anaangalia lile la kwake. Akiona alifanyiki, unamwona anaanza kurudi nyuma, unamwona anaanza kukata tamaa, unamwona anaanza kuona hivi na hivi. Ndipo moyoni mwake hakuna kitu kinachomgusa. Kwa nini nisiabudu? Kwa nini nisifanye hivi? Kwa nini nisiwe hivi? Kwa nini nisiombe? Kila mtu ameokoka, lakini kila mtu ana staili yake ya maisha anayotaka kuishi. Lakini staili ya Mungu ni hii moja tu, tusizimie mioyo. Mioyo yetu ikae katika tumaini, tukijua kwamba yuko ambaye ni tumaini letu ni Bwana. Kuchoka utachoka, mwili utachoka, lakini ndani yako hakikisha utasimama. Hapa duniani kuchoka ni lazima, kwa sababu shetani yuko kazini, lakini hakikisha kila alichoweka Mungu ndani yako kinabakia intact, ndicho utakachokwenda nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho anachosema tushike.